Mwanaume akikwambia nizalie ndio nitakuoa.
Bwana, nishakutana nayo.
Hey.
Mimi sinapenda gari.
Okay.
Mimi mwenzako hata ukiangalia status yangu hapa nimeweka gari. Sijui unaona kwenye hii profile yangu.
Ndio.
Bwana, huna cha kuniambia. Napenda gari. Sasa kuna mtu huyo, kuna mbaba ana vi hela hela, si unaona? Yaani ile ndinga sijui BMW, sijui gari gani.
Yeah.
Yaani napenda sana gari. Kwa hiyo kuna mbaba huyo kidogo, mashallah mashallah. Ushaona? Anavyo, ananifuatilia miaka nenda miaka mingi, miaka mingi sana. Na yeye anachokipenda hivi mimi kuwa smart.
Okay.
Yaani kwamba huyu dem mbona hana mambo mengi. Yaani ujue hivyo. Hasa yule mzee anataka mtu wa kutulia naye. Mimi muoga, siwezi wazee. Ndo kaniambia kuna siku ananiambia, sio nikwambie kitu Rayah. Mimi nitakupeleka driving, nitakununulia gari, nitakutafutia apartment, nitakuweka, lakini naomba unizalie.
Ndio.
I think message zake zimo WhatsApp nikiangalia. Nikamwambia, ewe mzee unasemaje? Ndio hivyo. Fanya siku tuonane, tuongee ili kwa upana. Nikasema mtume. Mimi mwanaume ananiambia hivyo. Sasa huyu simtaki, sina mpango naye, ana familia, pia ni Mkristo, sina mpango naye. Lakini hapo kanitajia gari, karibu nikubali, lakini kama nitakuja nitajizonga. Hii gari sije kanifanya, anaweza akanipa mimba na gari asinipe. Anakupa gari, anakupa mimba na gari asikupe, anakuja na kukutelekeza. Lakini kama itatokea, hakuna, siongope, siwezi. Mwanaume ananiambia nimzalie alafu ndo nini anioe?
Eh.
Hapana. Siwezi.
Hapo katikati umesema wewe hauwezani na wazee. Kwa nini? Wakati tunaona labda ndo trend sasa hivi, wewe umeamua hiyo trend ikupite.
Asikwambie mtu haya mambo yanaenda na nyota. Haya vitu tu, hii mimi Mungu kanijalia nyota yangu. Kuna sehemu ukinipeleka huku nini niko vizuri. Lakini wewe pengine kuna sehemu nikikupeleka hiyo hiyo huwezi kuwa vizuri, yani huwezi kukava. Kwa haya mambo yana nyota. Pengine mimi nyota yangu sio kupendwa na wazee. Lakini yao wengine nyota yao kupendwa na wazee. Unaweza ukadate na mzee na usipate kitu. Ukaa kila siku wewe ndo kama anakutia nuksi. Nuksi zake za miaka yote ambayo kaisha nakuja nakupa wewe bado mtoto mdogo. Kwa maana mimi nasema haya wazee waende tu. Yaani haya mambo, unajua kuna vitu vingine ukikaa unatakiwa ufikirie vizuri, usiwe tu unakurupuka eti kisa fulani anafanya, fulani wanafanya. Hakuna. Yaani maisha yako yako mikononi mwako. Watu tunaona katika mtandao huyu kaposti hiki, kaposti hiki, anafanya hiki, anatembea na huyu. Jamani, maisha yako wewe yanataka hivyo kuwa, utaweza kuhandle wala unapitia nini? Mimi kusema kweli ndo ninapokuambia mimi akili yangu hii sio ya kushikiwa bro. Ninachokifanya chochote unaona Rayah kafanya kitu, sijashikiwa fimbo, fanya, sijafuata mkumbo. Hapana. Mimi nafanya kitu ambacho nahisi ni sahihi kwangu na kiko health, kwamba sitopata madhara. Ndio hivyo. Kwa mimi nataka wao wadate na wazee, mimi siwezi. Sasa dili si hili, kama mtu wa maana hapo, nikwambia mtu wa maana. Mtu wa maana ananiambia hivyo. Ananiambia hivyo kabisa. Na kama nisema nifuate, inawezekana kweli akanifanyia hivyo vitu. Sababu ni miaka mingi unajua miaka mingi ananifukuzia tangu 2019 ananifukuzia.
Kwa hiyo haujaiona hiyo kama fursa kabisa.
Hapana. Yaani naambia siwezi. Yaani ndio nakwambia sitaki. Kwa sababu naona kabisa haya mambo yanaenda na nyota. Kama mfanyaje basi afanye kwanza tuone. Alete gari, anipeleke driving, baada ya hapo anipangie apartment. Sasa nikishakuwa kwenye apartment nimetulia ndo nibebe wewe wakati kwamba nishaona vitu vyangu hivi hapa. Mambo haya yanaenda na nyota. Alafu mimi kusema kweli, heka heka za mjini siziwezi. Mimi niko very loyal. Heka heka za mjini siziwezi. Mambo ya wadada wa mjini, wasichana, mambo ambao wanafanya wao, mimi kusema kweli siwezi. Sijui ni ushamba au sijui ni nini, lakini mimi napenda hivi ambavyo naishi. Na mimi hakuna kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu kama lifestyle yangu. Mimi naona iko very, yani ipo very good. Yani simbughudhi mtu, sina stress mimi, sina madeni, sina mashoga, sina mambo ya club, unajua? Sina gharama kununua mawigi, sina gharama kununua makucha, sina magharama. Yani mimi hapana. Mimi gharama yangu labda kipako, nitanunua kipako changu kidogo.
Teka mwenye kidogo kisura kionekane, lakini mambo mengine yo, kwa mimi lifestyle yangu niko, yani iko hata kama nitapata mwanaume wangu aka ananitunza kwa kiasi. Na sio kama nimesema kuhusu wanaume watoe hela, si kama eti labda ndio nataka mwanaume mwenye pesa, hapana. Mimi tu yani ile tu kawaida, ile tu anajua tu majukumu yake. So kwamba yeye anatafuta tajiri kama watu sasa hivi mtu ana search, watu wanahangaika kwenye mabaa, mtu anataka sijui yani mabichi huko, mtu anataka kutegesha. Mimi waka unikuti. Mimi Jumapili ndio nikuza kwa Mama Raya, nimetulia. Jumapili niko zangu nyumbani, kama Jumapili my baby kanipigia simu, yani hivyo. Lakini tena wewe, yani mwenzako ni pogo hivyo. Lakini hivyo ninavyoishi hivyo na riski pia zinafunguka. Maana ninavyokuambia kuna watu wanatamani wawe kama mimi. Na huu maskini wangu. Hivi hivi nilivyo, lakini mtu anatamani kuwa kama mimi. Utaweza, yani mambo yasiwe mengi. Alafu nikwambie cha kumalizia, usipokuwa na mambo mengi, vitu vingi ndio vinakuwa vinafunguka. Baraka nyingi. Sometimes watu wanahisi kwamba mwenye pesa, mwenye gari ndo kabarikiwa. Wanawake ambao wanajiposti, wana mamilioni viewers, sijui wana mafollowers wengi, wanajulikana ndo wamebarikiwa. Wewe unahisi kama hujabarikiwa, hakuna. Napitia sana kwenye comment za dada, utasikia da, mimi sijui nilifeli wapi, Mungu sijui kama huyu. Wewe kwanza, yani unajua Yani wewe kwanza, wewe utamani kuwa kama fulani. Yani usitamani kuwa kama fulani, tamani mimi kwanza. Yani wewe kwanza. Mbona protocol ni ndogo ndogo tu. Ishi maisha yako, sali, omba Mungu, fanya kazi, vaa pendeza, huna hela nyingi, nenda mtumbani, Karume nini, katafute viwalo nini. Yani wewe hivyo Mungu anakubariki kidogo kidogo. Yani huwezi kuchipua leo tu ukaamka ukawa tajiri amna, yani kidogo kidogo. Weka akiba, msaidie mama yako, wasaidie watu ambao hata mia ukipita, vitu vidogo vidogo vidogo, lakini mtu anataka yani unajua ukitaka kuchetuka hapa Dar es Salaam, fuata wadada wa mjini. Utachetuka siku mbili. Wangapi washa trend wamepotea? Wewe unaona wangapi washa trend wamepotea? Wangapi wasanii kibao wana magonjwa ya ukimwi? Tunawajua wengine, mimi story zao ninazo napata pata. Mtu una trend siku mbili, wangapi unaachi. Yani hakuna kitu ambacho kwa sababu ya kutaka mambo kwa pupa. Slow slow. Ishi maisha yako, yapende maisha yako, fanya kazi, una kazi, njoo uza juisi Kariakoo hapa watu wananunua. Kuna dada mashepu wanauza juisi Kariakoo, wana wazuri sana. Lakini yani maisha yako simple. Ukitaka mambo ya mjini, mawigi, manini, yani sasa hivi mtu anaingia TikTok. Sasa TikTok kunachekesha. Mtu kaenda zake restaurant, katoa bunda lake la hela, analipa bili. Analipa bili. Mara perfume mtu kanunua 300,000, mara sijui handbag kanunua milioni. We nini? Kaka so vipi? Yani hao
Unahisi kuna watu wanatafuta trend TikTok kwa kuigiza maisha?
ndio hapo kibao ni. Yaani unajua TikTok sometimes ni kama vile mtandao wa kipuuzi. Unasema yani TikTok nyewe hata kama yani kama ni ya kipuuzi. Yani mambo ya TikTok yote ya kijinga jinga. Yani ya kijinga jinga jinga jinga. Yani sasa hivi kila mtu sasa hivi anatamani aonekane ana pesa. Hiyo kitu ambayo ndio inaumiza wadada wasichana. Kila mtu anatamani awe na pesa. Kwa hiyo kila mtu ana taforce mtu, mimi lazima ni posti kila weekend, nimeenda, nimetoka, nimeenda kula, nimeenda club, nimeenda nimevaa nguo. Yaani mtu anaforce, yani ile mtu anaforce. Ukiangalia una shilingi ngapi kwenye account, hana 100. Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Haina maana, unaforce lakini ndio maana ndio wale kuna mtu leo ameongea kwamba tunatamani tukusaidie, lakini sasa status zako zinaonekana wewe tajiri. Ile mkaka bonge bonge anaongea, trend sana yule, nimecheka sana. Nikasema kaongea ukweli. Tunatamani tukusaidie, lakini tatizo lako wewe status kule wewe ni tajiri. Kuna mdada nimemsikia anasema kwamba alikuwa na huyu kama si ndo motivation speaker, nimesahau kidogo, lakini alisema kwamba ukitaka sijui kukua, sijui kufanyeje, yani kama ulikuwa unapanda daladala basi Bolt, wewe unatumia bajaji, unatumia Bolt, unatumia hivi. Unajua ile sio inakufanya kama unakuwa katika level fulani, unakuwa kama sio kufake life, inakuwa hiyo sio kufake life, lakini unakuwa sasa kama huna hata 100 utapandaje Bolt? Ni tu una fake, yani unalazimisha vitu ambavyo havilazimishiki. Kuna stage ikifika mfuko wako mwenyewe unakwambia huu Raya huwezi kupanda daladala, huu mfuko wako mimi siwezi, unapanda. Yani huwezi eti mimi nimerudi kazini nimepata shilingi 3000, nipande tena daladala, nipande tena boda boda, sijui Bolt, sijui nini, wakati hujafika nyumbani hujakula. Ni yani vitu ambavyo yani sasa nisemeje? Lakini ndio huko huko tunapata elimu, tunapotoshwa huko mtandaoni, lakini kila mtu na akili yake. Mwisho wa siku kila mtu na akili yake. Ila katika vitu ambavyo havinishughulishi mimi, mambo ya wasichana hapa Tanzania havinishughulishi. Yeye nawaangaliaga na cheka.